Ndege iliyowabeba wachezaji wa kandanda wa klabu ya Chapecoense kutoka Brazil imeanguka nchini Colombia. Jumla ya watu 75 wamepoteza maisha yao huku sita wakinusurika. Wachezaji 23 ni miongoni mwa jumla ya watu 81 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo wakati wa ajali. Ndege hiyo ilikuwa ikiwasafirisha wachezaji kutoka kusini ya Brazil kushiriki mchuano mjini Medellin. Chanzo cha ajali hakijabainika, japo yahofiwa labda iliishiwa mafuta. Vikosi vya Syria vimedhibiti eneo kubwa la mashariki ya Aleppo. Waangalizi wamesema vikosi hivyo vimekomboa thuluthi moja ya iliyokuwa mji muhimu kwa waasi. Katika siku chache zilizopita, raia 10,000 wameyakimbia mapigano Aleppo. Ufaransa imeitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili Aleppo. Kule Cuba, maelfu ya watu wamefika mji mkuu Havana kuomboleza Fidel Castro. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ni miongoni mwa wakuu wa nchi wanaohudhuria misa ya wafu. Hata hivyo, viongozi wa mataifa makubwa hawajahudhuria. Mwanamapinduzi huyo aliye na umri wa miaka 90 alifariki Ijumaa. Nchini Burundi, mshauri mkuu wa Rais Nkurunziza amenusurika jaribio la kumuua. Willy Nyamitwe alivamiwa alipokuwa akirudi kwake eneo la Kajaga. Mlinzi wake alifariki huku yeye akijeruhiwa mkono. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameshtumu ghasia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ghasia hizo ni kati ya makundi hasimu yenye silaha katika eneo la Bria, kaskazini mashariki mwa mji mkuu Bangui. Hadi sasa watu 85 wamefariki na 11,000 kupoteza makao. Kundi la waasi la Seleka linadaiwa kuhusika.